Ni miaka 61 tangu tupate madaraka. Wakati ule tulikuwa tukishirikiana polisi na raia wa Kenya kuweza kumpiga mzungu. Leo tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Ni kweli, nafikiri kuna ushahidi nyingi sana kudhibitisha kwamba kuna ukosefu wa nidhamu katika vitengo vyetu vya usalama. Tumeona polisi wengi wakiwa wamekamata waziwazi wakichukua hongo. Na hao vijana ambao na ukiingia katika industry, for example, ya matatu, wale ambao wanafanya kazi ama tenda kazi katika industry ya matatu ni vijana.
Kweli.
Vijana barubaru ndio wenzangu wamewataja, sivyo? Na utasikia akisema mara nyingi sana, hawa polisi wametuzoea.
Kweli.
Ukisikia kijana akisema ametuzoea, kuna vile anamaanisha. Hii kutuzoea ni kwamba kila siku kila siku the same, kila kitu. Inafika hadi wakati unakuta kwamba undani mwao ile the need to be violent against police person inakuwa like is a calling deep from within them. Si wote, lakini kuna wakadhaa, na tunaangazia huu moja. Na pia tumesema kwamba kuna ushahidi kweli kweli kabisa tumeona kwa mitandao zote polisi wenyewe wakichukua hongo, sana sana polisi wa trafiki, wachache wale tumeona, sitaki kusema wote, right? Tukiangalia haswa nini inaweza kuwa chanzo cha vitu kama hivi, tutaona kwamba kuna vitu vingi sana katika hii police reform ambayo mwenzangu amesema. Nini ambayo haswa tunapasa kuangazia ili tuseme kwamba tumetimiza that police reform? Tunajua kwamba police station zetu working condition si nzuri sana. Unatoka kule kufanya kazi na wananchi, hamjashirikiana vizuri. Maongezi baina ya afisa wa polisi na mwananchi kwa maongezi nzuri. Ile tunaita kwa Kiingereza verbal violence. Hatujaongeleshana kwa njia nzuri. Alright? Nimerudi pale ofisini, right from the arrangement of my office. Na ofisi yangu imepangwa. It's not an environment where itafanya kwamba nisikie kwamba hapa naweza kutuliza hasira zangu kama za kufanya kitu kama hivi. Ukija pande nyingine, maslahi yao pia. Right? Unakuta hii maslahi inawasukuma hadi unakuta they have what we call mental health. Na hii mental health inakuja kwa njia nyingi sana. Pia akienda nyumbani, alright, unakuta kwamba pia bado ana shida nyumbani. Akija kazini ako na shida. Akienda kufanya kazi na wananchi pia bado ako na shida. Unakuta at the end of the day, this police person, huyu particular, ako na stress nyingi sana.
Kweli.
Naye hajui namna what we call stress management. Anapitiza ile stress kwa yule mwingine. Yule mwingine pia anakuwa very reactive. Kwa sababu umenizoea na leo pia unazidi kunizoea. Nitafanya nini na mimi kujikinga? Right? So tunasema kwamba hivi vitendo vile tumevitaja hapa ni cyclic. Na tukiangalia statistics, tukiongea na data, tunasema kwamba katika mwaka umepita au mwaka tuko hivi, violence against police persons hazijaenda chini, hazijapungua, hazijabaki vile zilikuwa, zinaenda juu. Kwa hivyo inamaanisha more and more kuna shida nyingi sana pale chini ambayo inafanyika. Ili shida ambayo tusipoingia kwa haraka sana tuiangazie na tutafute suluhisho, inamaanisha basi tutazidi kuwa na vitendo kama hivi.